Costa pamoja na wengineo bwana walikuwa bado hawakufika mazoezini. Basi Cristiano Ronaldo mapema kabisa aliwahi kufika masaa 4 kabla ya kwa mazoezi yale ya pamoja kuanza, yani masaa 4 kabla Ronaldo tayari alikuwa ameshafika katika viwanja vya mazoezi vya klabu ya Juventus kwa ajili ya kufanya mazoezi ya peke yake. Lakini kabla ya yote, Ronaldo ilibidi afanyiwe vipimo kwanza na majibu yalionyesha kuwa yuko fiti zaidi ya pale ambapo alifika nchini Italia na kwenda kufanyiwa vipimo vya virusi hivi vya corona, lakini baadaye aligundulika hana. Lakini mwanzo hali yake ilionekana ilikuwa ipo ya kawaida sana, lakini kwa siku ya leo baada ya kufika mazoezini, kabla alifanyiwa vipimo na majibu yamekuja kwamba yuko fiti zaidi ya pale ambapo alikuwa awali. Ronaldo bwana leo ameshangaza watu baada ya kufika mapema kabisa mazoezini. Watu wamekwisha zoea kwamba klabu ya Juventus basi ikifika mazoezini kunakuwa kuna wachezaji wote, lakini Ronaldo yeye aliwahi mapema kabisa, masaa 4 ndio aliweza kufika mazoezini na kupiga tizi lake la peke yake kabla ya kina Paulo Dybala, Cuadrado, Douglas Costa, Bentancur, Daniel Rugani, Blaise Matuidi wote hawa kufika mazoezini, huku kocha bana Maurizio Sarri akimkuta mwamba tayari amekwisha fika kitambo sana. Lakini ikumbuke kwamba Ronaldo ana umri wa miaka 35 tu, na alisema kwamba yeye hafikirii kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 30 hivi. Hapana, anafikiria akiwa na umri wa miaka 41 au 42 hivi ndo atafikiria kustaafu soka, lakini kwa sasa bado. Kwa hiyo mwamba bado anaendelea na tizi kama kawaida, na kustaafu bwana kuna takriban miaka 7 mbeleni, lakini pia ndoto yake ya kutimiza watoto 7 bado haijafika. Kwa hiyo bado shughuli inaendelea kama kawaida. Moja kati ya taarifa njema kutokea kwa klabu ya Juventus na kwa Cristiano Ronaldo, kwa sababu ligi kuu soka nchini Italia inatarajia kurudi ifikapo Juni 20, ndio vilabu vyote 20 vinarejea bwana ulingoni tena kwa ajili ya kuzitafuta zile mbio za ubingwa kwa klabu ya Juventus, Inter Milan, Lazio pamoja na Atalanta, huku msimu huu ukionekana kuwa mgumu kidogo kwa klabu ya Juventus kwa sababu pointi zinashabihiana kwa ukubwa. Kwa hiyo atakayeteleza tu basi moja kwa moja atampisha mwenzake kuweza kutatwaje. Lakini usisahau kwamba Juventus ni moja kati ya klabu ambayo tangu mwaka 2012 mpaka sasa hivi bado inaendelea kutoa taji la ligi ya Italian Serie A. Kwa hiyo Ronaldo yuko fiti kalikiti kuwakabili vilabu vyote vile ambavyo vinawafuata hapo mbeleni. Lakini habari njema, huyu mwamba tayari yuko fiti kiafya zaidi ya pale ambapo alikuja nchini Italia. Mimi naitwa Idmula, comment moja kwake bwana SamMisago Sports. Asante sana kwa DSTV. We out you.